Wakati ligi kuu imetamatika, mshambuliaji hatari wa klabu ya Geita Gold George Mpole amefanikiwa kumaliza ligi kuu siku ya jana akiwa na magoli 17 dhidi ya mpinzani wake Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 16. George Mpole anayehusishwa na kusajiliwa na klabu ya Simba amefunga goli hilo la 17 dakika ya 11 dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambapo kwa magoli hayo 17 ya Mpole dhidi ya mpinzani wake katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema sasa hana mpinzani tena kutokana na ligi hiyo kutamatika siku ya jana. Kwa msimu miwili mfululizo mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara anakuwa Mtanzania, ambapo msimu wa 2020-21 alikuwa ni John Raphael Bocco na msimu huu wa 2021-22 ni George Mpole kutoka Geita Gold akiwa na mabao 17. Kwa kiroho safi kabisa mchezaji kutoka klabu ya Yanga mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anawania mbio za ufungaji bora na mchezaji huyo wa Geita Gold George Mpole hatimaye ameamua kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumpa hongera ambacho alichokiandika na nukuu, aliandika: Official George Mpole, nichukue nafasi hii kutoka ndani ya moyo wangu kupongeza kwa jitihada zako za kufanikiwa kuwa mfungaji bora kwa kufunga mabao 17 katika msimu wa 2021 2022 na kutakia kila la heri. Hayo ni maneno ambayo aliandika Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya George Mpole ambaye wamepishana bao moja tu ili aweze kufika mabao 17, na hatimaye ligi imetamatika siku ya jana. Tujiandae kwa msimu mwingine ili kuona nini ambacho kitaendelea. Hii ni Celeb Africa TV kwa habari kemkem za kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Tembelea Celeb Africa TV kila wakati, hakika hutoweza kupitwa na kitu chochote. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Wa Biashara United Edmund John. Edmund, safari inaendelea tena. Edmund John takupitisha chini chini ile katika nafasi. Oh! Injinia soma hiyo. Ni George Mpole. Ni yule yule. Anapeleka salamu Afrika Mashariki na Kati. Salamu zifike kwa mataifa yote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Lakini salamu ziende zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anakotokea mshindani wake wa karibu zaidi katika upachikaji mabao, Fiston Kalala Mayele. George Mpole unstoppable.
Weka pasi nzuri ile. Shoboy anaichopa kumtafuta Faisal. Fiston! Yes! Ni Fiston Kalala Mayele, baba wa Jangwani, mfalme wa Jangwani, kaka wa Jangwani, mjomba wa Jangwani. Weka mkono ta ta ta, sisi ni champions of all time, mabingwa wa muda wote. Wananchi, wananchi, wananchi wanafurahi kweli kweli, mwanaume akipiga bao la pili. Ni Mayele kupindua meza katika top scorer wa NBC Premier League, bao la 16 kwake, ni top scorer. Dashing ya Faisal ni kama Santiago Bernabeu, aliona anachokifanya Faisal, akamwekea Fiston pasi ya upendo, akamwekea pasi ile ya upendo wa agape, upendo ambao hauna wasiwasi yoyote. Mfalme Eri Bugata anamwita Pele. Bila shaka huyu Mkongoman ni mwanaume wa level nyingine. Kuna mastraika, halafu kuna Fiston Mayele, kuna NBC Premier League, kuna Mayele. Fei Toto anagawa marashi, Fiston anaweka bao la tatu kwa wananchi, bao la pili kwake, yuko juu sasa. Mayele, Mayele, ta ta ta, tumechinja ta ta ta. Wanaumia ni wengi zaidi ya Coastal Union. Anatetema, wengine wanatetemeka huko walipo.